Wa pili ile treni ilipokuwa imesimama, maana treni sio inatenganisha na huko na huko. Basi yule bwana nimuona upande wa pili kule kasimama wa reli. Basi mimi nilivuka nikamfuata yule bwana. Na yule bwana alikuwa amesimama pale akijua kabisa kwamba mimi nikishamuona lazima nimfuate. Basi nilimfuata yule bwana mpaka pale. Nilipofika nikamsalimia. Aliitikia kwa kutingisha kichwa. Basi nikamuuliza yule bwana, samani ndugu yangu, ni mambo mengi sana tumeshafanyana mimi na wewe. Tumeshapambana mimi na wewe kwenye mengi sana. Mimi kuna kitu nataka kujua kuhusiana na yule bwana. Yule bwana akanambia, sisi ni viungo kutoka kwenye mwili wa yule bwana, na hiki tunachokitafuta ni kwa kumsaidia yule bwana. Na maana yule bwana sisi alitupa amri moja tu ya kubeba watu na kuwaleta huku, ili mwisho wa siku anaweza akapatikana yule mwenye kile kichupa kapanda humu. Nikamwambia basi mbona mwenye kile kichupa mimi leo nimekuja naye huku? Yule bwana akaniambia umekuja naye? Nikamwambia ndio. Yuko wapi? Nikamwambia yule pale. Akaniambia mtwende. Basi tulivuka tena ile reli tukarudi kwa yule bwana pale. Tulipofika kwa yule bwana, huyu jamaa hakutaka kuongea sana. Alichodai yeye akamwambia yule bwana, unaweza ukanisaidia kile ninachokitafuta? Yule mzee akamwambia siwezi. Yule bwana hakuzungumza tena. Aliondoka pale, akatoka si pale tumesimama. Basi mimi nilimuuliza mwenzangu, ulisema unakuja mji huu, hasa zaidi kilichokuleta ni nini? Akaniambia bana, kwenye huu mji niliwahi kuishi zamani, na kuna mtu ambao yuko huku, yeye ndo alinisaidia mpaka kumtia bwana kwenye chupa. Nikamwambia ni mtu gani huyo? Akanambia tunaweza tukaenda kwa kubahatisha. Basi tulitoka pale tukaanza kutembea. Nikamwambia ni wapi lakini unaelekea? Akaniambia tunaelekea mtaa wa saba. Nikamwambia mtaa wa saba? Akaniambia ndio. Basi mimi nilikuwa mtu wa kufuata tu mkumbo nyuma. Lakini safari hii yule kuku kuwika sikumsikia. Basi tukaendelea kwenda mpaka tukafika mtaa wa saba. Tukafika mtaa wa saba, yule bwana akanambia hapa ndipo ulipo mchana wa mtaa wa saba, na kuna jua linalochoma kwa kasi. Tukijaribu kutengeneza mazingira ya kulifunga lile jua linalochoma hapa, basi tumeingia kwa yule bwana. Nikamwambia inawezekanaje na tukalifunga ile jua? Akanambia hiyo inawezekana. Basi nikasubiri nione yeye bwana anavyosema kwamba itawezekana. Basi yule bwana alichukua kile kichupa akitoka kwenye mkoba mle, akakiweka usawa na linapopiga lile jua. Baada ya kukiweka mzee, yani kile kichupa ni kama vile kuna amri kilitoa. Huwezi amini, pale kwenye ile jua palianza kujifunga taratibu. Wakati najifunga yule bwana akaniambia twende. Hilo linatumia dakika 10 tu. Ananiambia natumia sekunde 10 tu. Basi tulipita pale kwenye ile jua, maana nilishawahi kuona ile jua siku moja kupita pale. Ilikuwa ni kimbembe linachoma vibaya mno, yani ukikaa vibaya mzee unaweza ukakaukia pale pale. Basi tulitumia zile sekunde tukawa tumepita pale. Basi wakati tunapita, yule mzee alikichukua kile kichupa chake Tumeingia mpaka kule ndani. Tumefika kule ndani, wenyeji wetu tuliwakuta. Basi mimi nikaa nasubiri kwa shauku kubwa sana kumuona yule aliyemsaidia huyu mzee mpaka kumchukua bwana na kumhifadhi. Basi tulikaa sana pale, lakini ile tulikuwa tukimsubiri afike au mimi nimuone, hakuweza kutokea. Mimi nikamuuliza yule mzee, tumeshafika na halafu huyu bwana mpaka dakika hii hajatokea. Akanambia safari anayotoka yule bwana ni mbali sana na huu ndio mji wake wa kupumzikia. Nikamwambia ni wapi anakotoka? Akanambia utajua tu akifika mwenyewe unaweza kumuuliza. Basi tulikaa sana pale. Sikuweza kujua ni saa ngapi, maana tulikuwa tumekaa tu mle ndani. Basi mimi nitamani hata nitoke nje nikanyoshe miguu. Akanambia humu ndani ukishaingia usiku kutoka nje. Unatoka nje kwa dharura. Aidha unaondoka jumla, urudi tena, au kuna dharura imejitokeza. Basi inabidi mmoja atoke aende huko. Basi tulikaa mle ndani, lakini watu wa mle ndani kidogo walikuwa wakinishangaza kwa kazi zao zilikuwa zikifanyika mle. Ni watu walikuwa wakitembea haraka haraka sana. Yaani hatua zao zilikuwa ni za chapchapu. Nikamuuliza yule bwana, kwa nini watu wanatembea haraka haraka? Ananiambia ni kwa sababu wanapotaka kutoka hapa huwa wanahesabia hilo jua, na anapoongeza spidi ya kutembea basi hilo jua linaweza likawa limemchoma ndani ya sekunde 2 au 3, anakuwa kishalimaliza kupita pale ile eneo. Nikamwambia okay. Basi tulipewa sehemu twende tukapumzike. Basi tulienda kupumzika kule ndani. Wakati tumekaa tunapumzika kule ndani, mimi pale nilipokuwa nimekaa kwenye ukuta nilihisi kama vile kuna mtu anakwangua ule ukuta, ni kama nyuma yake kuna mtu anatoboa ule ukuta. Basi mimi nilinyanyuka. Niliponyanyuka nikatazama kiumakini ule ukuta. Nikajua kabisa anayetoboa ukuta huko nyuma anakuja sio mtu wa kawaida. Basi nilimwamsha yule bwana nikamwambia kama vile kuna mtu anatoboa ukuta afu kwa kasi sana. Basi yule bwana aliniambia ndio ujio wa yule bwana ambaye tulikuwa tumekuja kumfuata huko. Ndio ujio wake huwa anakuja hivyo. Basi nilikaa kwa shauku kubwa kumjua yule bwana aliyekuja. Basi mzee, wakati yule bwana anahangaika sana pale, ghafla ndani mle akaingia yule bwana. Alikuwa ni mtu mmoja wa makamo sana. Basi lakini wakati tunaenda kuzungumza na yule bwana, kuna viishara fulani alikuwa akivifanya, na vile viishara mimi nishe kuviona kwa yule bwana mdogo kule. Basi mimi niligundua, nikajua huyu ni yule bwana mdogo ndiye anayefanya hiki. Basi mimi nilisubiri wamalize kuzungumza na yule mzee, nami nimuulize kitu. Basi walizungumza pale na wajua wao. Alipomaliza basi mimi nilidakia kumuuliza yule bwana. Nikamwambia wewe si yule bwana mdogo? Bana, yule bwana aligeuka. Tena macho yake yamebadilika, yani yamekuwa kama vile brown hivi. Akanitazama. Akanambia mazoea tufanye ukiwa kwako kwenye dunia yako, dunia ya wanadamu. Huku kwangu wasitaje mazoea, mimi huwa niko kikazi zaidi. Ile kauli ilikuwa kama vile imeniogopesha kidogo kwangu mimi. Basi ilibidi nikae kimya. Basi walipomaliza kuzungumza na yule bwana, yule bwana aliniambia tunaweza tukaondoka. Nikamwambia tunaweza tukaondoka ndio, lakini treni je? Akanambia ndio muda wa treni inakuja sasa. Basi tulitoka mle ndani. Baada ya kutoka, wakati tunatoka kwenda pale nje kwenye ile lilipokuwa lile jua, Tulimkuta yule bwana kasimama kwa juu pale, kaweka kimvuli kwamba lile jua lisiweze kutugusa. Basi tulitembea kwa mwendo wa kawaida tu tukapita pale. Hiyo kitu ilianza kuniumiza sana mimi akilini. Kwa nini huyu bwana mdogo ana nguvu kiasi hiki, alafu akija kule kwangu anajifanya ni mtu asiyekuwa na nguvu? Shida inakuwa iko wapi hapo? Basi tulitoka mpaka stesheni. Ila tunafika stesheni tu tukamkuta tuna yule bwana ambao tulimkuta amesimama ng'ambo ya pili ya reli, amekaa pale anatusubiri. Basi nikafika mimi kwanza nikamuuliza, wewe si uliondoka? Mbona umerudi tena hapa? Akanambia nisingeweza kufanya chochote kile, maana huko mlikokuwa mnaenda tulitaka tujue mmeenda kufanya nini. Lakini mwambie mwenzako anipe hicho kichupa. Nikamwambia hawezi kukupa, maana hata huko alikotoka penyewe siwezi kujua amezungumza nini. Basi yule bwana akanambia sawa, nawatakia safari njema. Kisha pale pale yule bwana aliondoka. Hatukukaa sana, ile treni kama imefika. Basi mzee tukawa tumeingia kwenye treni. Tena ile treni ilikuja safari na mabewa yote. Alafu treni kila bewa taa zimezimwa. Ila kuna wale wadudu. Kila bewa moja kuna ule mdudu. Ndio alikuwa akiwaka kale kamwanga, kakiwaka ukakizima. Kitu kama hicho kwangu kilijenga taswira kutaka kuuliza swali ambalo sikuwa na kumuuliza kama anipe majibu sahihi. Basi nilimsogelea yule mzee ambaye alionekana alikuwa kuna kitu anakifikiria sana. Nikataka nimuulize. Akanambia hicho unachotaka kuniuliza utaniuliza baadaye. Nikamwambia kwa nini unafikiria sana sasa? Akanambia nafikiria huyu bwana kwa majibu alionipa kuhusu huyu bwana niliye naye kwenye chupa huko. Nikamwambia lakini mpaka mnakuja kufanya hivyo mlishakubaliana. Labda unaweza kuniambia yeye kujibu nini kwa hiki ulichokuwa umeijia kwake. Akanambia bwana, kuna maagano tuliwekeana mimi na yeye. Na katika kuwekeana hayo maagano, makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba siku tutakapotengeneza mji mpya kupitia ile hazina alionayo yule bwana, basi nami atanitengenezea sehemu yangu ya kutawala. Lakini naona muda unazidi kwenda, hakuna ninachofanikiwa. Nikamwambia yule bwana, kwa nini unataka kuniambia hata wewe pia ni spy wa huyu mzee? Na wewe unamwinda huyu mzee apate kutoa zile hazina muweze kutengeneza mji mwingine? Akanambia ndio. Basi mimi sikutaka tena kumuuliza swali lingine. Hata lile la kuhusu wale wadudu, kwa nini kila behewa linawaka mdudu mmoja mmoja, sikutaka kumuuliza. Basi tulitoka kwenye ule mji. Wakati tumekaribia kama tunataka kwenda kushuka sisi, basi wale wadudu mle walizima, maana ziliwasha taa. Zile taa wakati zimewaka, basi ule mwanga wale wadudu huwezi kuuona hivi. Anakuwa anawaka muda ule, ila kwa sababu mwanga ule wa taa za mle zinakuwa ni kali, kwa hiyo kumuona kama anawaka inakuwa ni ngumu. Mpaka liwepo giza ndio ule mdudu unamuona kwamba anawaka anazima. Basi cha ajabu, wale wadudu pale walipokuwa wamekaa, kila mmoja aliingia kama vile kulikuwa na vitundu pale. Kila mdudu niliona anaingia mle. Basi tukafika sisi pale stesheni, tukawa tumeteremka. Ile tumeteremka tu, yaani treni tumetoka tu, ile treni inaondoka. Bana mzee, wale jamaa ambao wanaendesha ile treni tuliwakuta pale wako wote wawili. Yule mmoja akamwomba tena yule mzee ampe kile kichupa. Yule mzee alikataa. Mzee akanambia, kuwa tayari, hapa ni shari na tupo kwenye ulimwengu wetu sasa. Basi na mimi nilikaa tayari mzee, kwa lolote lile linaweza kutokea pale.
Bana we, wale wazee kuna kitu alikifanya pale, wakatoka kama vile mbwa. Yaani mbwa si mbwa. Mimi niliwatazama wale mbwa nikajua hii ni shari tayari. Wale mbwa walikuja kwa kasi sana. Basi mzee, mimi niliruka kwenda juu. Ile nimeruka kwenda juu, yule mbwa akawa amekamata sehemu ya ile nguo yangu nilikuwa nimevaa. Basi nilimchoma na ule mkuki ndio nimeshika mkononi. Yule mbwa akawa amerudi chini. Wakati niko kule juu, nikakutana na yule mzee mwingine. Akanambia, ukitaka kuingilia vita hii, jua na wewe umekwisha. Tuachie mtu wetu. Sisi ndio tunashinda na huyu na tupate hicho kichupa. Mimi sikuweza kukubaliana na ile swala, maana yule mzee nimekuja naye mimi. Na kama wakisema wachukue hii chupa tayari, mambo yanakuwa yameshaharibika. Basi yule mzee alienda juu zaidi. Wakati anaenda juu, yule bwana aliachia kitu kama vile skadi zimfuate yule bwana pale. Yule bwana alichelewa kukinga. Basi ile skadi ile ilimpiga kwenye yule mkoba aliokuwa amevaa yule bwana. Ule mkoba ulikatika mzee. Na ndani ya ule mkoba ndio kuna kichupa. Kwa hiyo yule mkoba ulikuwa unashuka kurudi pale alipo yule bwana. Yule bwana akiwa na imani kabisa kwamba ule mkoba utafikia mikononi mwake. Mzee alipita ule mtoto yani kama vile upepo. Pita na ule mkoba. Afa akauvaa shingoni yeye. Yule bwana nikaona kama vile kaishiwa na nguvu, akarudi chini. Alipofika chini walishikana na mwenzake tu mikono, wakawa wamepotea pale. Basi mimi nikamsogelea yule mzee nikamuuliza umeumia? Akaniambia hapana. Niligusa tu kwenye mkoba wangu, mkoba ukawa umekatika. Basi yule bwana mdogo alafika akamletea mkoba ule bwana. Baadaye akanambia, usiwe mwingi wa maswali sehemu za hatari. Ipo siku moja utahatarisha maisha yako au maisha ya mtu unayekuwa naye. Basi mimi nimwambia nimekuelewa. Basi tulitoka pale na yule mzee mpaka nyumbani kwake. Tulipofika tulikuta vijana wake na wao walikuwa wamekaa wakijua kabisa kwamba huyu mzee yuko njiani anakuja. Tulikuta pale wameandaa na chakula pale. Tulikaa tukawa tumekula pale. Baadaye mimi nilimwaga yule bwana ondoka pale. Wakati naondoka naelekea kwangu, njiani nilikutana na watu kama wanne. Lakini walinisalimia, lakini tembea wale watu walivyokuwa wakitembea, yani hatua zao zilikuwa zinaenda kama hatua za kufuatana, yani kama ni mguu wa kushoto wananyoka pamoja. Niliwatazama sana wale mabwana kiumakini. Kuna kitu nilihisi. Basi mimi niliondoka pale kwa kasi kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta yule mzee amekaa pale kwenye kile kiti. Alafu yule bwana mdogo yuko mbele yake pale anampigia magoti. Lakini yule mzee alikuwa akilalamika sana, akiashiria analalamikia yule bwana mdogo kwa kile alichokifanya. Basi mimi nilisimama kwa kusikiliza tu nione mwisho wake ni wapi. Basi yule mzee alizungumza maneno yake mengi sana kumwambia yule bwana mdogo. Kisha yule bwana mdogo alinyanyuka hata bila kunitazama mimi, akatoka nje. Basi mimi nilimsogelea yule mzee nikamwambia nimekutana na watu wanne na hatua zao walikuwa wakitembea zilikuwa ni za kufanana. Akanambia hatua hizo zinaelekea kule kule bwana kwenda kunifuatia kile kichupa. Basi aliponiambia hivyo mimi nikatoka nje nikamfuata yule bwana mdogo nikamwambia, sasa inawezekana vipi? Akanambia, huyo mzee hapa anakutishia tu. Maana wewe ni mwanadamu. Kaida binadamu akiona kitu kidogo kinachoweza kumuogopesha lazima aogope. Zile hatua ziendi kokote wala wapi, wale watu watarudi tutawaona hapo. Nikamwambia na kina nani wale watu? Akanambia kwani ulipoingia humo ndani wale wengine umewaona? Nikamwambia hapana.
Basi waligeuzwa kuwa hatua. Wao walipishana wakaona ni watu, lakini hizi ni hatua za kawaida zinatembea. Basi nilipomwangalia, niliporudi ndani kumwangalia vizuri yule mzee miguuni pale alipokuwa amekaa, maana alikuwa amekaa akawa ni mtu kama vile ananyanyua mguu, anaweza akanyanyua kushoto akaushusha chini. Ukashangaa tena akanyanyua kulia akaushusha chini. Inamaanisha kwamba yeye ndo alikuwa anaziamsha zile hatua kule zifanyeje? Sitembee. Basi nilipousoma ule mchezo nikarudi nje. Nikaona bwana mdogo anachoniambia ni cha kweli. Haikupita muda sana, kweli nilisikia vishindo vya watu wakitembea. Basi nikajua moja kwa moja ndio zile hatua za yule bwana zinarudi. Walipokaribia vile vishindo vilikata. Wale watu walijiunga, wakajiunga kuwa mtu mmoja. Baada ya kujiunga kuwa mtu mmoja, baadaye wakaachana, wakatoka wakawa wawili. Nyuma akarudi kwa yule mwingine anayependa kutembea, akaweka mkono nyuma, mbele amekaa yule mwenye kifimbo. Basi walipiga hatua kuja ndani kwangu. Mimi nilisimama mlangoni kwa kuonesha kwamba kuwazuia. Nikamwambia leo mmefikia hatua ya kwanza kutoka kwangu bila kuniaga mwenye mji. Yule bwana kawaida yake yeye huwa hazungumzi. Alishika fimbo yake mikono miwili, akawa kama vile ni mtu anayenisikiliza, kama ninazungumza nini na nitaishia wapi. Lakini sikuweza kuuliza swali lingine tofauti na lile. Yule bwana alikaa kimya tu. Kidogo tu nikamsikia mzee kule ndani ananiambia, unaweza ukaniacha niingie ndani? Nikamwambia mzee, uingie ndani wakati upo ndani? Akanambia unajua kwamba aliyeko nje ndio mimi niliyeko ndani, na aliyeko kwenye chupa ndio mimi niliyeko hapa. Sema aliyeko kwenye chupa bado ni nyama, na nahitaji nimchukue niungane naye niwe kitu kimoja zaidi. Basi unaweza ukaniacha nikiingia ndani. Basi mimi nilipisha wale mabwana waingie ndani. Yule wa kwanza alinipita vizuri tu, lakini huyo wa pili aliponikaribia alisimama, akageuza shingo yake kama vile ni mtu anayenitazama mimi. Baadaye akaendelea kuinamisha kichwa chake chini, akaendelea na safari yake kuingia ndani. Basi mimi nilimsogelea yule bwana mdogo pale, nikamuuliza, nikamwambia wewe ndio uliyekuwa kule mji wa giza? Akaniambia mimi. Nikamwambia ndio. Akaniambia hata? Nikamwambia ndio wewe. Maana hiyo siri yako ya unatembea kidogo tu, huo mkono wako unafanya kama vile kuna kitu unashambulia, ndio niliiona kule. Yule bwana mdogo akanambia yule uliyemuona pale, yule ni baba yangu. Nikamwambia usinidanganye. Akanambia yule ni baba yangu. Hicho unavyoona napenda kufanya ndivyo hivyo baba yangu anaweza kufanya. Nilimwambia hata je, tunaweza tukarudi kule? Akanambia mimi kule nyumbani nishaasi. Hata baba akiniona hata leo anaweza akaniua. Nikamwambia baba yako anaweza kukuua wewe, na maana na nyie huwa mnauana? Akanambia ndio. Tena huwa tunauana vibaya sana. Nikamwambia unakufa kabisa wewe hivi, unakufa kama wanavyokufa binadamu wengine au? Akanambia mengi unataka kuyajua. Hata si huwa tunauawa. Kwani yule mzee umeona umemfunga kwenye kichupa mle, si ni kama vile kauawa? Basi alipozungumza vile nikawa nimemuelewa. Basi nikawa nimeachana naye. Nikamwambia kwa hiyo leo tunafanya nini? Maana kila anachokifanya mimi naona kinazidi kuzunguka tu, hata kinipe faida yoyote ile. Yule bwana akanambia tusubiri mpaka yule bwana atakapokuja. Basi mimi nikawa nimejiondokea pale, nimeenda kwenye matembezi yangu ya kawaida. Wakati niko kule kwenye kijiwe cha kahawa, alikuja mtoto kuniita. Nikawa nimenyanyuka pale. Nikamuuliza nani ananiita? Akaniambia kuna bwana mmoja akasimama pale. Basi nikawa nimetoka pale kwenda kuonana na yule bwana.
Nilipofika kuonana na wale mabwana, nilikuta na wale wa jamaa wa kuzimu wale wamefika. Yule mmoja akanambia, mchungaji kashafikisha sasa hivi zaidi ya watu wa 100 na ndani ya kanisa lake. Dokta kazi kashaifanya, lakini wewe kwenda huendi. Nikamwambia mzee, kazi mnazonipa mimi ni nyingi, kwa hiyo zingine nashindwa nijigawe vipi. Lakini kwa sababu kama dokta kanisani kisha ni mchungaji kanisani kisha fanya yale mambo na watu kisha wakusanya, kwani ni lini anakuwa na ibada? Wakanambia Jumapili ijayo. Nikamwambia na leo je? Akanambia leo ana ibada, lakini sio kama ile ibada tunaitaka sisi. Nikamwambia sawa, tutaenda. Basi yule bwana alitoweka pale. Mimi nikaa kwenye kijiwe cha kahawa pale mpaka majira ya saa 11 inaenda kama na nusu hivi. Basi nianza kutembea taratibu kwenda nyumbani kwangu. Mzee, unapokuwa unafanya vitu unajua kuna watu wengine nao wanakutafuta wakupate. Basi wakati natembea, jicho langu la kushoto lilicheza. Maana mara nyingi jicho langu la kushoto nilikuwa nimelipaka dawa, kuna dawa fulani nilikuwa nimeipaka ya kunielezea kila kitu. Hata kama napokuwa natabiri, lenyewe ndio lilikuwa linaniambia. Basi lilicheza lile jicho. Nikajua tayari hapa kuna kitu. Nilisimama. Sikuenda kutembea tena. Niliposimama pale, nikachukua dawa, nilikuwa nayo kwenye kimfuko, nikaa nimeipaka mkononi, nyingine nikaipulizia. Nilipuliza kushoto na kulia, nyingine nikapulizia katikati. Baadaye dawa kujikusanya sehemu moja, ikaleta majibu kwamba kuna mtu mbaya tayari kishanitafuta mimi, na pale ninapokwenda kuna mtego aliyenitegea. Basi ilibidi mimi nifanye mambo yangu pale ili kupata kuziteketeza zile dawa ambazo nimetegewa pale. Basi mwisho wa siku zile dawa nikawa nimeziunguza zikawa hazina nguvu tena. Basi mimi nikawa nimeendelea na safari zangu. Nimefika nyumbani, yule bwana mdogo pale sikumkuta. Nikajua tu kama kawaida yake yeye huwa ni mzee wa spy. Basi mimi nilijiandaa, nikaondoka nikaelekea zangu hospitali kwa dokta kule. Nilipofika kule dokta, nikakuta kweli ile mizigo ya viungo vya binadamu kashaiandaa vizuri. Basi niliichukua nikawa nimeondoka nayo. Basi nilipoifikisha ile mizigo kwa wale mabwana, wale mabwana wao wakachukua ile mizigo, hata wakuzungumza tena, wakawa wameondoka. Basi mimi nikawa nimejirudia nyumbani. Nafika tu nyumbani mzee, namkuta bwana mdogo yuko pale. Bwana mdogo akanambia, huko ndiko kwa nimeenda kuna maajabu. Nikamwambia yapi? Twende ukaone. Basi tulitoka pale. Mzee, mimi nilijua labda tumetoka ni sehemu tunapoenda ni karibu. Bana, ilikuwa ni mbali. Mpaka nikamuuliza bwana mdogo, wewe ulifika vipi huko? Akanambia kuna mtu alipita pale kwako, na katika kupita hakuwa mtu mzuri, baadaye alitoweka, nami nilitoweka nikamfuata. Basi tukafika paka ile eneo ambalo bwana mdogo ananiambia kuna maajabu. Basi mzee, nilifika pale kutazama vizuri, kwanza nikuta kuna ng'ombe mmoja kwenye ule mji, ni kama vile ni ng'ombe wa kile kijiji. Yule ng'ombe alikuwa na miguu mitatu,